Bado tuko uwanja Mkapa, nipo na baba la baba kutoka kamati ya Roho Mbaya. Bwana, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Furaha kubwa naona ushapata nini kichinjio.
Yani vichinjio nimepata mpaka vya wanachama wangu. Unajua ukiwa kiongozi kuna watu wengi nyuma wanakutazama, wanahitaji msaada wako kama kiongozi ili uweze kuwasaidia. Wapo wa mikoani ambao wanatamani kuhudhuria game ya kesho, na kwa vyovyote vile singekuwa rahisi wao kupata kadi, ila kutokana na kiongozi upo lazima ufanyeje? Uwatafutie kadi.
Okay, aina ya mfumo wa kadi tunaona ziko vizuri. Unaiambia nini Simba, neno moja kwao kwa mfumo huu ambao umeuweka?
Mfumo unaonekana ni mzuri, ila utaratibu kama huu utakiwa ufanyike mapema sana. Bado mashabiki wanapata usumbufu na wengi wao kesho wanaweza wakashindwa kuona mchezo kwa sababu kadi ndio zinatoka, lakini bado inaonekana kuna kagiza fulani kwa upande wa kadi za shilingi 7,000 zile ambazo watu wamelipia shilingi 7,000. Sasa sijajua kama watatuwekea utaratibu wa sisi wenyewe kujisajili, maana leo zimetoka kwa kigezo cha kwamba zitatumika kwa siku ya kesho tu, lakini baada ya hapo zinaweza zitumike tena. Mimi naomba kama mtu kapata kadi kwa shilingi 7,000, kapata kwa shilingi 20,000, baada ya game ya kesho aende na kadi yake sehemu husika kwenye mamlaka husika waweze kumuingizia ili aweze kuwa na anaweka pesa zitakazoweza kumsaidia kuhudhuria game zote.
Okay, tukitoka sasa hapa katika mfumo wa kadi na ushauri pia uliotoa kuelekea mchezo wa kesho Vital'O na Simba. Mimi nataka unipangie list tu ya first 11 kesho ambao unaona itaenda kupambana na Vital'O ya kwanza kabisa.
Kwa mimi kama mimi ambaye of course naipenda timu yangu. Kesho ni mchezo wa friend match, japokuwa tunataka tuangalie organization ya timu na jinsi wanavyofanya vizuri katika uwanja. Golikipa niwekee Aishi Manula namba 1, lakini pia namba 2 pale mpange mkongwe Shomari Kapombe, 3 niwekee Zimbwe Junior, 4 na 5 pale kwa sasa, kwa sababu wao pamoja na Nyoni pamoja na Kennedy Juma tumeshawafahamu. Hebu niwekee mkongwe kutoka Gor Mahia hapo, Onyango asimame pale nyuma asaidiane na mtoto kutoka Coastal Union wakave pale 4 na 5. Lakini dimba namba 6 mwache mwenyewe mzee Mkude asimame imara pale. Namba 7 kule kushoto niwekee mtukutu wangu, mimi ni shabiki wake namba 1 ni Bernard Morrison, namkubali vibaya hamna, ni mnaomdisi huyu jamaa mkapimwe akili, ana akili zake. Kushoto niwekee, kulia niwekee Bernard Morrison, lakini dimba namba 8 pale si mbaya ukimchezesha Lali Bwalya kwa sababu ni kiungo mzuri. 9 na 10 kuna mtukutu ameingia mgeni yule, msimamishe pale namba 9.
Chris Mugalu.
Mugalu mweke namba 9, lakini namba 10 nichezeshe Chama, afu 11 huku niwekee mtoto mtukutu wa Kimakonde, Luis Jose Miquissone.
Miquissone lakini bado haja Pascal Wando ameenda kuoa lakini naye.
Ndo ameenda kuoa Okay, kama Luis Miquissone hayupo Simba haiwezi kufeli kwa sababu ya kukosa mtu mmoja. Nisimamishie pale kanchi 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 mgua Kahata Francis watasanda, yani watasanda. Yani kesho ni nganga nganga kama anavyokuambia nani Manara. Kum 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 kum. Waya wameisha.
Okay. Ratiba imeshatoka.
Naam.
Tuachane sasa mchezo wa kesho. Umeshasema kwamba Vital'O ushapanga first 11, tumeona kabisa kwamba kesho mchezo utakuwa wa aina gani. Tarehe 18 mwezi wa 10 ni Simba na Yanga. Upande wa pili kama ulivyoona wamesajili wachezaji. Jana mashine mbili zimeingia, zimebebwa mpaka Jangwani. Usajili wao unauzungumzia vipi?
Siwezi kubeza usajili wa mpinzani kwa sababu na yeye ameona kuna kitu amekiona katika watu waliowachukua. Ila kwa upande wa Simba bado najivunia. Unajua wachezaji ambao unawachukua kutoka kwenye timu first 11 ya timu pinzani ni bora zaidi kuliko wale wanaokaa benchi. Huyu Tunombe sijui Kisinda ni wachezaji ambao kwa kiasi fulani sawa ni wazuri.
Lakini wale walianza kwenye first 11 imekula tano kule.
Sawa, lakini katika first 11 hiyo walikuja hapa na wakapigwa. Hatujaona Kisinda na lamba nyasi kwa Chama. Zipo picha zimeta
Ile picha mbona inatembea ile.
Kisinda kalamba nyasi. Wao wana picha moja tu kwamba Chama anakimbia, lakini wao Kisinda kalamba nyasi. Kwa hiyo tumewafunga hapa hapa ndani ya dimba la Mkapa wakiwepo. Na sasa wamekuja kwenye ligi ya nyumbani watasanda bwana. Simba iacheni kama ilivyo. Hiki kitu nyinyi. Bwana, hii ni sauti kutoka kamati ya roho mbaya, noma sana.
Kamati ya Roho Mbaya.
Yani noma sana. Mwaka huu kamati ya roho mbaya.
Kamati ya Roho Mbaya chama kubwa.
Kamati ya roho mbaya.
Bwana ina noma.
Mwaka huu wajipange. Yaani bwana mjipange, utops, utops, utopo. Mjipange jamani, mjipange.
Bwana ina noma mwanangu.
Poa.
Poa poa. Bwana fresh sana kutoka uwanja wa Mkapa tumeweza kumaliza na mashabiki mbalimbali, tumezungumzia kuhusiana na mchezo kati ya Simba na Vital'O kesho katika uwanja wa Mkapa saa 11 mchezo unaanza hapa, na tutashuhudia kuona aina ya kikosi, wachezaji wapya Chris Mugalu, lakini pia ukija kumwangalia Bwali ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba, lakini Bernard Morrison Mashabiki wa Simba wanasema kwamba ni kipenzi chao, yani ukitoa tu kwamba alikuwa upande wa pili, lakini wao ni kipenzi chao. Hatuna la ziada kutoka hapa katika uwanja wa Taifa, tusubiri tu kesho kuona mpambano unaendaje, lakini foleni kama kawaida ndio hii unavyoona, mashabiki wapo wengi sana. Asante.
Ndio nasema bila, yani ilikuwaje hata sijui.